Habari za saizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Tumekuja na video nyingine tena ya hii utendaji kwa watumishi. Kwa video hii nitaenda kuelekeza hatua kwa hatua namna ya kuplani au kuweka utendaji kazi katika mfumo wa ESS utendaji. Nimeamua kuleta video hii, kuna video nyingi zimeelezea namna ya kuweka utendaji kazi, lakini kwa video hii tumejaribu kuangalia makosa ambayo yalifanyika nyuma na tumejaribu kuweka clear baadhi ya vitu fulani ambavyo watu wengi walikuwa wakifanya bila kufahamu au kutokujua. Sasa kwa video hii naomba unifuatie hatua kwa hatua. Kuna mambo kadhaa muhimu ambayo yanakwenda kubadilika au unakwenda kujisahisha mwenyewe kama ulikuwa ukuelewa vizuri, basi kwa video hii utakwenda kujiweka clear. Sasa ili uende kuplan, utakuja kwenye sehemu imeandikwa hii utendaji watumishi. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka kuliweka clear kidogo hapa, types of calendars. Sasa kumekuwa na watu wengi hawafahamu hii miaka inapokwenda, anakuta kuna mtu ambaye anatakiwa aplan katika financial year, lakini yeye anaplan kwenye calendar year, na kuna mwingine wa calendar year ameplan kwenye financial year. Hapo unachokiona hapa calendar type, hapa ni calendar year, manake unasoma mwaka wa kawaida, lakini kuna wale watumishi ambao wana plan katika financial year wao, wale ambao wana plan katika financial, kuna watumishi ambao wana plan katika financial year wao inasoma kama unavyoona hapa 2024 2025. Sasa naomba nifafanue kidogo, tunaposema financial year maana yake nini? Financial year maana yake ni mwaka unaoanza tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa mfano umeambiwa hapa tarehe 2024 2025, lakini mwaka wa fedha, maana huu mwaka umeanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na unaenda kuisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kwa maana kuna watumishi ambao planning zao au mpango kazi yao inaanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ya mwaka 2024 na inaisha tarehe 30 Juni 2025, na wale watumishi ambao wanafanya kazi kwenye financial year. Lakini kuna watumishi ambao nafikiri kwa ufahamu wangu, nafikiri kuna walimu, nafikiri ni walimu tu, lakini kuna wengine basi nao wapo, lakini hao wenyewe wanaplan katika kalenda year. Sasa maana kalenda ni vipi? Maana ni ule mwaka wa kawaida ambao unasema kama ni 2024 au 2025. Sasa mwaka wa kalenda au kalenda year wenyewe unaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza na kuhitimishwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka husika. Kwa walimu, kwa sababu walimu wanaanza kufanya tarehe 1 mwezi wa kwanza na kufunga shule tarehe 1 mwezi wa 12, basi wao watatumia kalenda year na sio financial year. Lakini unaweza ukajiuliza mbona kuna walimu wengine wanaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Basi ikitokea kama kuna walimu wanaanza tarehe 1 mwezi wa 7, basi kama taasisi mtajadiliana muone ni vipi muwekeje. Lakini kwa ninavyofahamu mimi ni walimu ambao walimu shule za msingi na walimu wa shule za sekondari ambao wenyewe wanaanza mpango kazi wao kufundisha kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa ukiona hapo ilivyo, hii ni financial year. Kwa hiyo kama hauhusiki kwenye financial year, itakupasa uchange to calendar year, ambayo tutatumia batani hii hapa. Kwa tukichange sisi tena hapa, hii imekuja kwenye calendar year. Lakini sasa calendar year inaonyesha hapa ni 2024. Kwa hiyo itakupasa uende ukabadilishe uweke 2025. Tukichange hapa utaona planning year ni 2000 na ngapi? 25. Sasa tutakuja namna gani ya kuplan sasa? Tutakuja kama kawaida kwenye Annual Institution Performance Planning Update, Annual Institution Performance Planning. Hapa tutaanza kuplan mpango kazi wetu, na tukishafika hapo, kama kawaida video za zamani zile zilizo kazirudia kaziangalia, lakini hapa tuplani task moja tuone. Sasa hapa tunaweka tuna create task au tunasema mpango kazi wangu na uweka sasa hapa. Kwa nitaamua create task. Sasa task zangu mimi niziandaa kama template hapa. Ya kwanza Nilisema to make clear and appropriate preparation for teaching subject by December 2025. Kwa hiyo mimi tena nitaicopy kama task, nitakuja nitaipaste. Kwa kuwa mimi niliziandika pembeni, nazikopi na kuzipaste. Ila unaweza kama hujaandika hujaandaa pembeni utaziandika. Kwa to make clear and appropriate preparation for teaching of subject by December 2025, mimi nitaisave na hiyo itakuwa kama task au main task. Sasa kwenye kila main task kunakuwa na subtask zake. Sasa hapo utakuja kuiadd hapa, add create subtask, manake kwenye hivi vidoti vya mbele ya task ndipo ambapo utawekea ile subtask yako. Sasa mimi ngoja niendelee kuingiza zile task zote ambazo nimeziandaa kwa mwaka huu, then tutaendelea kuingiza subtask kwenye kila task. Haya, task yangu ya pili ya mwaka huu nilisema teaching the task ya pili ya kwanza ilikuwa ni kuprepare maandalizi ya ufundishaji. Kwa ya pili tunaenda kwenye shughuli yenyewe sasa ya ufundishaji. Sawa. Kwa task ya pili nasema teaching basic mathematics by December 2025. Hiyo ni task ya pili. Kumbuka bado tunaendelea kuuza task kama task. Then tunaweza tukaangalie task ya tatu. Task ya tatu tuseme hii hapa. Task ya tatu nita create task, nitaiweka hapo, nitaandika the responsibility of finance teacher have been properly managed by December 2025, nitaiweka. Kwa hiyo ni task ya tatu. Alafu task ya nne nitaiweka. Task ya nne nimeweka hapo, the school equipment and property properly maintained by December 2025. Kwa maana hizi ni main task zangu nne. Sasa hapa unavyoona nimetengeneza task kama task. Sasa kwenye kila task kuna subtask ndani yake. Sasa mtengenezaji ndio utakuja kwenye task husika kwa mbele, kama hapa kwenye dot tuseme make clear and appropriate preparation for teaching subject by December 25. Tagonga hizi doti tatu za mbele, then nita create subtask. Baada hapo nitarudi sasa kwenye ile task ambayo niliandaa kama roughly. Subtask ya kwanza nilisema, subtask ya kwanza inasema to prepare two scheme of work of basic mathematics subject of for Form 2 basic mathematics subject and Form 4 basic mathematics subject by December 2025. Kwa hiyo nimeiandika kama subtask, na ukija kuview hapa mbele, view subtask, utaona kuna subtask moja moja. Then ukiwa umeview subtask unaweza tena ukaadi subtask nyingine ndani ya ile task. Yaani ukiwa hapa ndani yake niko ndani ya ile task ya kwanza, kwa hiyo nitaadi subtask nyingine. Nikiadi subtask nyingine, nitakuja kwenye ile template yangu niliyoiandaa, nitapaste hapa, nitaisave. Ya hii imegoma. Kwa kuwa imegoma, basi turudi kule kule nje, tuka create kule kule nje. Tutakuja hapa create subtask. Sawa, tutaisave. Tutakuja na subtask nyingine, create subtask, ona hii ya tatu, tutaisave tena.
Tutakwenda subtask nyingine hapa, tutaikopi na yenyewe tutakwenda kuiadd, tutaisave. Then tutaenda subtask nyingine, tutakopi pia tutaiadd, tutasave. Then tutaenda nyingine, tutakopi, tuta create subtask, tuta save. Then na tumefika mwisho. Kwa ukiangalia hii task ya kwanza hii, ndani yake kuna subtask tukizihesabu hapa kuna hii 1, 2, 3, 4, 5, 6, ziko kama 6 hivi subtask. Sasa tuje tuziview tuzione kweli kama zimefika 6, utaona zimefika 6. Sasa hapa kuna kitu ambacho nikielezea tena. Kwa mfano ukiangalia subtask ya pili na subtask ya tatu ni kama subtask moja. Alafu ukiangalia ya nne na ya tano ni kama moja. Sasa kwa nini nimezifanya hivyo? Tulisema hivi, mwaka uliopita kulikuwa na changamoto. Kwa mfano unakuta umeplan labda to prepare lesson notes for basic mathematics form 4 and form 2 by December 2025, lakini kama mwaka hujaisha katikati atatokea mwalimu mwingine akakusaidia darasa moja. Na kwenye implementation ya mwaka jana uliopita tuliona kwamba ikitokea task unaachana naye, aidha umempa mtu mwingine au umehamishwa kituo, tunasema na drop. Sasa ikitokea umeweka subtask moja zote kwenye madarasa mawili, inakuwa ngumu kudrop. Kwa mwisho wa siku unabakia unaenda kufanya implementation kitu ambacho hujakifanyia kazi. Kwa hiyo kwa mimi nilivyoelewa, niliamua nitenganishe kwamba kila subtask nisiunganishe kwenye madarasa mawili, kwa kila darasa nikatenga. Lakini unaweza ukajiuliza, kwa mfano hii ya sita tumesema to prepare two scheme of work for. Kwa nini nimechanganya? Hii nimechanganya kwa sababu gani? Hii kwenye utendaji kazi wake hii inachukua muda mfupi, kwa hiyo inawezekana nika implement kabla hata sijapokewa. Lakini wewe ufahamu wako utaangalia, ukiona nao inabidi uitenganishe utaitenga. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ndani kionyeshe kwa mwaka huu. Sasa hebu tuende tuangalie sasa ni namna gani tunakwenda kuweka weight na time frame, na tutaelewa tunaposema time frame maana yake nini. Kuna changamoto tukutana nayo, kuna baadhi ya watu walishindwa kufanya utekelezaji kwa muda fulani kwa sababu subtask zilipotea. Kwa hiyo tutaona ni nini maana ya time frame na inafanyikaje. Sasa nitakachokifanya hapa nitazisubmit ili ziende kwa supervisor aweze kunijazia ile weight na time frame. Kwa hiyo ili supervisor wako azione ni lazima kisha hapa zimeandika submitted, bila hivyo hawezi kuziona supervisor wako. Kwa hiyo tuta log in, nita log out kwa weight na time frame. Sasa utakwenda hapo kwenye annual strategic performance planning, tutakwenda workstation performance planning. Pia kwenye workstation performance planning tutakwenda kwa mwalimu husika ambaye ameplan, lakini kabla ya hapo inatakiwa ubadilishe mwaka, usome 2025. Sawa. Kwa hiyo tutakwenda tutabadilisha kwenye workstation pale, tutaweka mwaka. Utaona anaonekana yule mmoja ambaye ameplan kwa mwaka husika. Na tukishafika hapo sasa Utagonga set, utaona hapa juu imeandikwa set subtask weight performance indicator and time frame. Tutaenda sasa, ukishafika hapa utaanza utaangalia hapa to prepare scheme of work, hapa waanze lini mpaka lini. Tunakwenda hapa tuna set time frame. So unaposema time frame maana yake ni kwamba ni muda wa utekelezaji hiyo shughuli. Kwa mfano nikisema kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 hadi tarehe labda hadi Disemba, au nikisema hadi tuseme hadi Machi 31. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba inatakiwa ufanye implementation ndani ya muda uliowekwa hapa. Kwa hiyo wewe kama supervisor wako amekuwekea, unatakiwa uangalie ule muda, ndani ya huo muda hiyo subtask umeikamilisha. Na kama huo muda haiwezekani, unatakiwa uwasiliane na supervisor wako, mkae mjadili kwamba hicho kitu kwa muda haiwezekani, inaweza kwa makosa yajisahau. Ila kama kitu amekwambia ndani ya mwezi mmoja, maana ndani ya mwezi mmoja umefanya implementation and monitoring kwa 100% na umemaliza hiyo shughuli. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo sisi hapa tuamue labda tuseme tuweke mpaka Juni, tuweke Juni 30, ingawa ni muda mrefu kwa hiyo kazi. Sawa, kwa tuta save. Then tutakwenda hizi nyingine zote hizi ni kazi za mwaka mzima. Kwa maana yake tutaseti time frame yake ya mwaka mzima. Tuseme bwana ianzie tarehe 13 hadi Disemba 31. Hizi zote hizi zote taanzia Januari 13 mpaka Disemba 31. Sasa hivi long time frame kwa imekuja hapa, kwa reload page yako tu. Reload page ya kutoona time frame zimejiweka hapa. Wewe kama supervisor utaziona. Then tutaendelea kuziweka time frame, tutaweka time frame tuweka time frame. Sasa unaweza kujiuliza hizi priority ni nini? Tunaposema hizi priority, maana yake yenyewe imeziba kwa hizo kazi, hizo shughuli umuhimu wake, priority yake zina umuhimu kiasi gani? Kwa kuwa nikufundisha, unaweza kuzipa high. Maana kuna shughuli nyingine za shule unaweza ukapewa kazini, kwa mfano kufundisha ndio shughuli muhimu, kwa lazima utaipa high priority. Lakini kuna vishughuli vingine vikazi vya kawaida kawaida, sasa hii ni kazi ya medium na ni jukumu la ziada. Lakini jukumu kama ufundishaji ndio kazi muhimu ambayo kuweka pale kazini, kwa hiyo kuipa priority high, au kama utasema medium nategemea na hiyo kazi yenyewe medium. Sawa? Sawa, kwa mfano lesson notes baki ni high. Kwa unatia hivyo. Tutakuja tena hapo, tutaweka tena time frame. Tutasema high.
Unavyoona hapo tayari hizo tushafanya, tushaziweka. Tena sasa tuende tuweke weight. Weight unavyoiona hapa. Sasa weight unawekaje? Weight unakuja kuseti kwenye doti tatu hizi za peke yake huko mwisho. Utakuja utaseti weight. Sasa weight mara nyingi utaangalia kutokana na kazi ilivyo, unagawa weight wenyewe kama supervisor. Kwa mimi weight yangu niliipa hapa 10, alafu hizi nyingine nikazipa 20 20, alafu ya mwisho nikaipa 10. Kama hapa nitafanya 10, then hapa 20 20 20. Baada hapo kijumlisha zote zinafika ngapi? 100. Kwa nita submit. Kwa hiyo utaona hapa ukirefresh page yako zile weight zitafanyaje? Zitasoma. Then hatua nyingine tunachokwenda tena kuweka, tutaenda kuweka performance indicator. Sasa performance indicator tunasema ni kiashiria cha utendaji kazi, kwamba huyu mtu amesema hiki kitu, je, kiashiria cha utendaji kazi ni nini? Kwa nitakwenda pale, nitakwenda set performance indicator. Sasa kwenye performance indicator tuna aina mbili, tuna quantitative na qualitative. Sasa kwa mwaka jana tuliweka quantitative ilikuwa ni 70 kwa, yani quantitative ilikuwa na weight ya 70 na qualitative ilikuwa na weight ya ngapi? Ya 30. Nafikiri ndio maelezo tulikuwa tumepewa hayo kwamba qualitative tuweke 30 na quantitative iweke ngapi? 70. Sasa kama kuna cha tofauti basi utawasiliana na viongozi wako, ila hapa mimi nifanye kile kile kwamba niweke ya kwanza, niweke qualitative performance indicator ambayo qualitative tunasema willing, tuseme accuracy in provision of service and product. Okay, niseme qualitative na ngapi? Tunasema ina 30 kwa mujibu wa mwaka jana hivyo. Tukienda qualitative, quantitative, basi utasema kwa mfano hii task subtask ilikuwa ni nini? Turudi kwenye subtask, ilikuwa to prepare two scheme of work. Kwa maana yake hapa tutasema quantitative indicator tutasema prepared scheme of work. Idadi yake tulikuwa tunasema ni 2, tutaweka 2. Weight nitaipa ngapi? 70. Utaona hapa zote jumla zinafanya ngapi? Zinafanya hesabu ya kwa ya moja. Ukirefresh page yako utaona zile zinafanyaje? Utaona hapo zinasoma. Kwa hiyo kama supervisor utaziwekea zote mpaka mwisho. Baada ya kufanya hizo, kuweka hizo indicator mpaka mwisho, utakuja uta approve kila subtask, uta approve kila subtask ili aweze kufanyia implementation. Kumbuka, zingatia na kumbuka zaidi kwamba implementation tunaifanya kulingana na zile time frame. Hakikisha ndani ya ile time frame uwe umefanya implementation na kumaliza kazi zako. Usisahau kusubscribe, like na comment, pia share kwa wengine. Asante sana.